Peoples. Mwenyekiti taifa amekwisha wasili. Watoto waingie kwenye uzio. Sasa mwenyekiti anazindua tawi la Chinongwe Ruangwa kwa Majaliwa na Peoples. Imeandikwa no reforms, no election. Naomba nimkaribishe mwenyekiti azungumze na wananchi wa Ruangwa. Karibu sana mwenyekiti Ruangwa. Karibu Chinongwe, wanakijiji wa Chinongwe wamekupokea kwa shangwe na vigelegele sana. Karibu sana mwenyekiti.
Naombeni masikio yenu. Chinongwe mpo? Asanteni sana. Sasa nyewe watu wa Chinongwe mmenichomekea. Ningejua kuko hivi ningekuja kufanya mkutano sawasawa wa hadhara. Sasa kwa sababu mmenichomekea, itabidi leo tusifanye mkutano wa hadhara. Tutakuja siku nyingine. Sawa sawa. Ukija tena mitaa hii, Mungu akitujalia, tutakuja kufanya mkutano wa hadhara hapa. Lakini nawaomba niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Niwapongezeni kwa ujasiri wenu. Kwa vile hatutafanya mkutano wa hadhara, niwape ujumbe tu kwa muda mfupi sana. Nyie watu wa Chinongwe na watu wa Ruangwa, mnafahamu kwamba hawa watu wa CCM hawatuthamini tena.
Kweli kweli kweli.
Ukija mpaka hapa kutokea Ndanda tulikolala, ni wazi nyie ni wakulima. Wakulima wa ufuta, wakulima wa korosho, wakulima wa mazao mbalimbali.
Lakini ikiuliza hapa biashara ya ukulima wa korosho ikoje, mtaniambia ni kilio. Nikiwauliza biashara ya ufuta ikoje, mtaniambia ni majanga. Nikiwauliza biashara zenu zikoje, mtaniambia ni balaa. Kazi tunafanya sisi, kula wanakula wao, jasho ni letu, faida ni yao. Sasa hiyo hali haiwezi ikaendelea milele. Tunataka mabadiliko, lakini ili tupate mabadiliko tunahitaji kwanza mabadiliko ya taratibu za uchaguzi, kwa sababu chaguzi zetu ni za kihuni. Nani aliyempigia Kassim Majaliwa kura hapo? Anyoshe mkono hata mmoja. Hayupo. Majaliwa amepita bila kupingwa, sio kwa sababu hakukuwa na wapinzani, bali kwa sababu wanaosimamia uchaguzi ni ma-CCM wenzake. Mgombea wetu alipeleka fomu za kugombea hazikupokelewa na huyo CCM aliyesimamia uchaguzi wa hapo. Ndio maana Kassim Majaliwa kapita bila kupingwa. Hamjampigia kura, hata asemeje, hata awe na cheo kikubwa namna gani, hana kura moja ya mtu wa Ruangwa. Au nasema uongo? Kama namsingizia mniambie, mheshimiwa, hapo unaongezea chumvi niondoke. Hana baraka zenu, cheo kikubwa, lakini hakuna baraka za wananchi. Sasa ndivyo chaguzi za nchi hii zilivyokuwa, ni uhuni mtupu, ni wizi wa kura, ni uchafu, na ndio maana wanatunyonya kama wanavyotunyonya. Wanatunyonya kwenye korosho, wanatunyonya kwenye ufuta, wanatunyonya tukifanya biashara. Hata ukiweka nyanya tu chini hivi wanakuja wanaambia toa hela. Sasa ili tupate mabadiliko kwenye hali zetu za maisha, tunahitaji mabadiliko kwenye mfumo wetu wa uchaguzi, ili ukienda kupiga kura, kura yako iwe na thamani. Sasa hivi unaambiwa una mbunge ambaye hujampigia kura, ni uhuni. Ili kura zetu ziwe na maana, tusifanye uchaguzi wa mwaka huu. Ndio maana ya hayo maneno, no reform no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nani wa Chinongwe anayekubaliana na msimamo huu kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Naomba mnyoshe mkono. Nawashukuruni sana. Sasa tunakwenda Ruangwa, tunakwenda Ruangwa, tuna mkutano wa hadhara Ruangwa, na tukimaliza Ruangwa, hii ngoma lazima iende Nachingwea. Sasa nasikia Nachingwea mapolisi wanataka kutuletea za kuleta, tutakwenda.
Fanya mkutano sawa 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 sawa, eh? Wanaomba mturuhusu twende Ruangwa, mtuombee tufike salama Nachingwea na kufanya mkutano, alafu tutakuja kupanga ratiba ya siku nyingine tuje tufanye mkutano na Chinongwe. Hapa panafaa mkutano hapa wa hadhara. Kwa hiyo nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Tutakutana siku nyingine inshallah. Sasa ndua rasmi, sawa sawa. Nawashukuruni sana.
Asante, naomba kutambua uwepo wa viongozi ambao wameambatana na Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, ni pamoja na Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu kutoka kanda ya kaskazini, Mheshimiwa sana Godbless Lema. Wapungie mkono wananchi wa Mheshimiwa. Asante, naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu kutoka kanda ya Pemba Unguja. Karibu sana Mheshimiwa Othman Nasoro. Naomba kutambua uwepo wa Baba Askofu Mwamakula. Karibu sana, wasalimie wananchi wa Ruangwa. Asante, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kanda ya kusini Mheshimiwa